Ndipo nilipotangaza nikasema kwamba subiri wajumbe wa bodi ambao kutokana na utaratibu. Kwa hiyo Shukuru ambaye ndio atakuwa mjumbe wa bodi akiungana na mwenyekiti Bi Awena, kwa mujibu wa sifa nilizozihitaji unastahiki kuwa mwenyekiti, kuwa mjumbe, samahani, sio mwenyekiti, mjumbe. Bwana Hamid pia na wewe kwa stahiki zilizoko hapa unapaswa kuwa mjumbe, kwa hiyo tumekuteua kuwa mjumbe.
Mheshimiwa Waziri amesema hayo alipokuwa akizindua rasmi bodi hiyo huko katika ukumbi wa mikutano ya Wizara ya Ujenzi Kisauni, nje kidogo ya mji wa Zanzibar. Dr. Sira amesema matumaini yake ni kuwa bodi hiyo itaendelea kushauri na kupendekeza mambo yanayofaa kwa manufaa ya umma na kuitaka bodi hiyo kutunza siri pamoja na kufanya kazi kwa uaminifu na uweledi ili kufanikisha malengo yaliyopo.
Kwa taratibu za serikali huwa tunapaswa kukifuata. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba tutatumia kitendea kazi hicho kwa mamlaka yetu hii na kwa bodi yetu hii ya ushauri kutekeleza majukumu ili kuweza kuendeleza mkonga wetu. Nataka mtambue mnakwenda kufanya kazi na kitu ambacho kwa kweli sijui neno la Kiswahili linakuwa nini, ni kitu sensitive. Hii sio wakala tu wa kawaida kawaida, lakini ni wakala sensitive kwa kazi zitazofanya. Uaminifu wetu, utunzaji wetu wa siri ni vitu muhimu katika shughuli kama hii.
Mwenyekiti wa bodi hiyo Dr. Haji Ali Haji ameahidi kuwa watafanya kazi kwa uaminifu na uweledi mkubwa ili kufikia malengo ya uchumi wa kati mkuza namba 3 pamoja na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama inavyoagizwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Kumhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba tutafanya kazi kwa uweledi, ujuzi, umakini kwa kufuata sheria, sera na taratibu zilizowekwa katika bodi hii, na vile vile ili kufanikisha malengo ya Mheshimiwa Rais ya kufikia uchumi wa kati, na vile vile katika mkakati wa kupunguza umaskini Zanzibar na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020. Fahamu kwamba kazi ya ICT ni moja kati ya kiungo ambacho kinapelekea nchi nyingi kuendelea au kutatua matatizo mengi. Kazi hii ya kumanage mambo ya infrastructure ni muhimu vile vile kwa nchi yetu kwa ajili ya kama lengo linavyoonyesha kwamba kuunganisha taasisi zote za serikali katika miundombinu ya teknolojia ya habari na mawasiliano na vile vile katika sekta nyingine za binafsi.
Naye mkurugenzi utumishi na uendeshaji wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji ndugu Bimkubwa Abdi Nasibu alitoa nasaha zake kwa bodi hiyo kwa kuishauri kufuata miongozo ya kazi zao na kutomwangusha Mheshimiwa Rais kwa imani waliopewa.
Mheshimiwa Rais kakuamini, kakuteua, inshallah fanya kazi vizuri, usimwangushe.